Mama Kitu, hukubahatika kupata mtoto, itabidi huyu awe kijakazi wetu. Je, umemwandaa?
Ndio mkuu.
Hii ni fedheha kubwa sana katika kijiji cha Gumba. Hukuzaa mtoto, umezaa mgomba huu hapa. Hebu fanya haraka ukauzike.
Mkuu, huu ni uzembe wa hali ya juu. Haiwezekani Mama Kitu atufanyie kama vile.
Hata mimi nashangaa. Ina maana ameshindwa kumwandaa mtoto wake kwa wakati? Eh? Hey, kantia aibu sana Kilingeni. Eh? Sitaki hata kukuona hiyo sura yako. Mshenzi mkubwa wewe. Mambo gani yale umenitia aibu mimi Kilingeni kule, eh? Mama Kitu, wewe kunifanyia hivi? Wewe toka mbele yangu, sitaki hata kukuona, mshenzi mkubwa wewe. Tutakutana Kilingeni usiku.
Hivi shemeji, umejifungua salama kweli?
Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Ila shemeji, kuna mambo mengi yananitia huzuni na masikitiko. Ila kinachonipa wasiwasi zaidi, na siku ya tatu sijamuona mume wangu Zeze.
Yaani siku ya tatu mdogo wangu mimi hajaonekana siku tatu?
Ndiyo shemeji.
Ah.
Ah! Vipi bwana Kulwa? Sasa shemeji.
Salama tu.
Muendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na katoto ketu.
Mungu anasaidia.
Akajambo eh? Bwana shemeji. Hivi vizigo vyetu hivi nimevileta. Niambie ndugu yangu. Shemeji.
Be.
Mbona kuona leo hauna furaha kabisa?
Ni kweli shemeji. Tofauti na unavyokujaga siku nyingine. Ila napatwa na wasiwasi leo siku ya tatu sijamuona mume wangu Zeze.
Shemeji, unavyoniambia Zeze hajafika hapa, unanichanganya kabisa. Kumbukumbu zangu zinavyonituma, Zeze niliachana naye porini wakati tunakata fito. Yeye nilimwacha anarudi nyumbani, mimi nakuja naenda kwa mkunga. Sasa unavyoniambia Zeze hajafika hapa, unanichanganya kabisa. Nimekumbuka. Kulwa, twende Kijiwe Nongwa. Maana Zeze mtindo anaenda pale Kijiwe Nongwa, anakaa sana pale Kijiwe Nongwa. Hem, twende tukamtafute ndugu yetu.
Sawa.
Basi sisi tunarudi sasa hivi.
Sawa, nitashukuru kama
hatuchelewi. Sawa shemeji?
Sawa.
Ya, pita huko.
Mkuu, najua nimekosea. Pia naomba unipe nafasi nyingine ya mwisho. Na waahidi sitowaangusha.
Shika hii dawa. Utamwekea kwenye chakula. Sasa ole wako uharibu kama ulivyoharibu mara kwanza.